Walikuwa na ndoto ya kuwa siku moja wangekuwa maarufu katika taaluma mbili. Lawrence Mwangi mwenye umri wa miaka 14 akiwa na azma ya kuwa daktari wa upasuaji na Gashina Bari mwenye umri wa miaka 13 kuwa rubani, ndoto ambayo sasa imekatizwa ghafla na mauti, wakiwa katika eneo la Ukunda walikozuru na baadaye kupatikana wakiwa wamekufa maji. Wanafunzi hao wawili wakiorodheshwa kuwa wanafunzi bora katika shule ya msingi ya Gaturuturu na shule ya Momwe, kaunti ya Nyeri.
Yeye alipiga mayowe na kaweka mtoto chini akaruka kwa maji. Wale walikuwa hapo karibu alikuwa akiwapatia na kuwashukua. Wakafinywa maji lakini hakufua ndafu.
Mtu yeyote, naomba tu Mungu atupatie baraka zake na atupee nguvu tuvumilie.
Twaweza sema ni mapenzi yake Mola.
Na leo wanafunzi wenzao wakijumuika kwa huzuni nyumbani mwao ili kuwapa wazazi wao mkono wa pole. Hapa hali ya huzuni na pigo kwa familia ikidhihirika.
The child was a very intelligent boy. He is child number 9 in the zone, and in very many occasions, this child got over 400 marks. The last examination, that is a mock exam, this child had 389 marks.
Hii ilikuwa mara ya kwanza wanafunzi hao wawili kusafiri mjini Mombasa na sasa miili yao kuhifadhiwa katika chumba cha maiti cha Outspan Nyeri, huku matayarisho ya mazishi yakianza. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.